Ni siku ya tatu leo hii tupo hapa kuelekea katika kilele cha mlima Kilimanjaro, lakini hichi ni kituo cha pili kuelekea katika kilele hicho. Ni kituo cha Horombo ambapo mita takribani 3700 tumefika hapa, lakini kabla ya hapo tulikuwa katika kituo cha Mandala ambapo ni takriban mita 2000 kufikia pale. Lakini safari hii tumetembea kwa zaidi ya kilomita 19 mpaka kufika hapa. Kilomita hizi 19 sio kilomita za tambarare, si mchezo. Hapa ni jasho na damu, mwendo polepole mpaka tunafika hapa. Kufika hapa ni matumaini ya Watanzania takriban 200 ambao wanatarajia kwenda kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Tunasema polepole, taratibu, lakini malengo na nia ya Watanzania pamoja tukiongozwa na mabalozi pamoja na makanali wa jeshi, lengo ni kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Kweli na furaha pekee sana kufika hapa Horombo, na imani kabisa kesho nafika kileleni. Nafika mpaka nifike uhuru na nishike bendera ya taifa inapoweka pale kwenye kilele. Nimepania na nimesema nitafika. Na imani kabisa kwa juhudi wanazofanya Zaratua na uongozi mzima wa KINAPA wanavyotuwezesha kutupa moyo, kutupa vifaa, kutupa vyakula vizuri, tutafika kileleni. Sina wasiwasi kabisa, lakini nasema watu wote jamani, hii ni the best experience. Naomba kila mtu anakuja kupanda mlima, ni mlima ni wetu. Tusije tukafa kabla hatujaona tukaona mali asili tulizonazo hapa Tanzania.
Hapa tulipo ni eneo la Zebra. Hii ni mojawapo ya vivutio vya utalii ambavyo kwa sasa kuna aina mpya ya utalii ambayo inakuwa mashuhuri sana. Wageni wengi wamezoea kuja Afrika kuangalia wanyamapori na rangelands, lakini sasa kuna watalii wanakuja kila mara kwa mara, wanataka kuona vitu vipi, wanataka new experience. Kwa hiyo geoparks, yani hifadhi za kijiolojia, ni jambo jipya, na kwa Afrika kuna geopark mbili, tunatafuta ya tatu. Inaweza ikawa Arusha Meru Geopark, inaweza ikawa Kilimanjaro Geopark. Zote ziko kwenye mchakato wa kusajiliwa na UNESCO, makao makuu yako Ufaransa, na zote ziko kwenye hatua nzuri. Katika geopark tunaangalia vivutio vya kijiolojia ambavyo vinatokana na maeneo yenye milipuko ya volkano, na hizo volkano zinasababisha maumbile maalum kwenye uso wa dunia. Mfano mlima Kilimanjaro wenyewe ni volkano kubwa sana, lakini pia pamoja na mlima wenyewe, ndani ya mlima wenyewe kwenye miteremko yake kuna vitu kama hivi. Hii Zebra Rock ni mambo ya kijiolojia. Na pia chemchemi za maji ambazo tumeona nyingi wakati tunapanda mlima ni matukio ya jiolojia. Kwa hiyo tunapotangaza hifadhi ya kijiolojia mlima Kilimanjaro, tunatangaza vivutio kama hivi na vingine ambavyo vimetokana na mlipuko wa kivolkano. Na sio hifadhi peke yake, pia tunajumuisha hifadhi vijiji vinavyozunguka hifadhi. Kwa hiyo ni jambo shirikishi kati ya hifadhi, maeneo yaliyohifadhiwa na vijiji. Kwa hiyo inarudisha akili kwamba sio ndani ya hifadhi tu ambapo kuna vivutio vya watalii, hata kwenye vijiji. Kwa hiyo kama kwenye vijiji kuna vitu ambavyo vimetokana na milipuko ya volkano, tunapotangaza vivutio ndani ya hifadhi tunavitangaza na vyenyewe pia. Kwa hiyo tunafanya watalii waende vijijini, wakutane na watu na uchumi wafikie wananchi wanaozunguka hifadhi. Asante.
Kwa majina naitwa Wilson Mahende, ni afisa uchunguzi kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Kwa kifupi wamezoea kusema TAKUKURU. Sisi kama taasisi tumeshiriki kupanda mlima Kilimanjaro. Kama mnavyofahamu kwamba tatizo la rushwa ni tatizo ambalo ni tatizo mtambuka, lipo katika taasisi zote, katika maeneo yote ya kutolea huduma. Kwa hiyo na sisi tumeletea ujumbe katika kupanda mlima katika kusherehekea miaka 62 ya uhuru, tumeletea ujumbe wenye kauli mbiu ya kusema kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo sisi tuna furaha sana kupanda mlima Kilimanjaro toka tulivyoanza siku ya kwanza mpaka leo siku ya tatu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.